Leo katika tips za mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika yale mambo 10 mtu akiwa nayo hupelekea mtu kuwa mvivu wa ibada. Leo tupo katika kipengele cha 10. Kipengele chenyewe kinasemaje? Talabul madhi bima la yanfauka, ni wewe kutafuta sifa kwa yale yasiyokunufaisha. Nikisema kutafuta sifa kwa yale yasiyokunufaisha, maana yake nini? Maana yake ni kuwa wewe kwenye maisha haya kuna mambo inawezekana ukawa unayapenda, yanakufurahisha ndani ya nafsi, lakini hayakufaidishi. Lakini si tu kutokukufaidisha, bali hata dhambi unapata. Sasa katika moja ya mambo yanayompelekea mtu kuacha mambo muhimu ya ibada ni yeye kujinufaisha au kujifurahisha na yale ambayo yeye hafaidiki nayo. Ni wazi katika sisi Waislamu yanayotufaidisha ni kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama kusoma Qur'ani, kusali salati tarawih, sijui kutoa sadaka, kushughulika na kusomesha au kusoma. Haya ndiyo yanayotuhusu. Sasa ikitokezea wewe unaenda kushughulika na yale ambayo sio muhimu kwako, yanakupelekea wewe kupata dhambi, au unashughulika nayo zaidi, unayapa muda wako, maana yake kila unavotoa muda kwenye jambo lingine ndivyo ambavyo unavoharibu muda kwenye jambo la muhimu. Kila unavotenga muda kwa lisilokuwa la muhimu ndivyo ambavyo unautafuna muda kwenye lile la muhimu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, min husni islami almar'i, katika moja ya uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha yale yasiyokuwa na maana nayo. Yani wewe huna maana nayo, yaache. Sasa katika moja ya mambo ambayo tumesema yanapelekea mtu kuwa mvivu, kukosa baraka, kukosa fadhila za Ramadhani, ni mtu kujishughulisha, kutenga muda wa ibada yeye akauchukua kwenda kuutumia kwenye mambo ambayo hayamnufaishi. Kuna watu leo akiona mtu kapata aibu tu njiani, basi lazima aende akaelezee kwenye kijiwe, na yuko radhi awasubirie watu ili wajae awaelezee, hata kama huo muda ndio muda wa kufanywa ibada. Imamu Shafi'i rahimahullah wa radhiyallahu anhu alipata kusema, wengine wanasema maneno haya ni ya mwanazuoni mwingine, aliwahi kumwambia mtu, wala taqif zallati alibadi ta'uduha falasta ala hadha alwara bimusaitiri, wewe usisimame kama ni kiranja ambaye umepewa ukiranja na Mwenyezi Mungu uangalie makosa ya waja, kila ukilipata unaliandika wewe, alafu unaenda kutafuta sehemu ya kwenda kulielezea. Kitendo cha wewe kushughulika na haya, utaacha kushughulika na yale ya msingi. Man ishtaghala bima la yaanihi fata ma yaanihi, yoyote ambaye atakayejishughulisha na yale yasiyomuhusu yatampita yale yanayomhusu. Tujitahidini sana ili tuweze kupata Ramadhani yetu, tupate thawabu za Ramadhani, tupate baraka, tupate fadhila za tarawih, tupate muda wa kusoma Qur'ani. Lazima muda wa mambo ya kipuuzi tuupunguze. Leo kuna watu wanakaa katika musalsalati hizi, musalsalati yani hizi series, anatenga muda ule wa ibada ndio umewekwa kwenye haya mambo ya series. Anatumia muda mwingi sana wa kuangalia hizi series, sijui kwa Kiswahili huwa wanahitaji, lakini yani vile zile filamu ambazo hazina, yani zina muendelezo, ikitoka hii na kuja hii, ikitoka hii na kuja hii, mtu anafuatilia kiasi ambacho inawezekana huo mfululizo wa hivyo vipindi vya hiyo filamu vinaambatana na muda wa swala. Huyu mtu anatafuna muda wa swala, anaenda kuweka kwenye hivi vipindi. Hili ni tatizo katika moja ya sababu inayopelekea mtu kuwa mvivu na kuwa mzito wa kufanya ibada na kukosa fadhila za Ramadhani.
Ni mtu kutafuna muda wa ibada kuupeleka kwenye mambo yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo tujitahidini sana, kila mmoja atenge muda wake vizuri ili tuweze kufaidika na Ramadhani. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.